Ala, Sheikh. Asalamu alaykum bwana.
Alaikum salaam shehe. Mambo yanaendaje shehe?
Bwana, alhamdulillah shehe wangu. Mungu.
Nimepata ujumbe wako shehe. Bila kusitasita nimeona tu nije moja kwa moja kutokana na taarifa niliyoipata kwa shehe. Unajua ni jambo zuri sana uliolifanya na ni maamuzi mazuri sana. Na kitu kizuri zaidi, shehe katangaza msikitini. Kwa ni mambo mazuri na Mungu waga anabariki sana ili jambo linapofanyika kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waga anabariki sana. Na sasa hivi najua hakutakuwa na mambo mengi sana kama kwamba watu wapike ubwabwa, wale nini, sherehe vipigwe vigoma. Hivyo vyote vipo. Kwa hiyo tunafanya mambo mafupi tu, tunatandika mkeka, mambo yanafanyika haraka haraka, tunaondoka. Ya, ni jambo zuri sana shehe, ni maamuzi mazuri uliyofanya. Kama umeamua kumuoa dadangu,
Shekhe bwana, kama ulivyosikia pale msikitini, mimi kweli shehe wangu nia yangu na madhumuni ni kuoa. Na ndio maana nimemtangazia shekhe pale msikitini. Na akaniambia shekhe, kweli wewe unaye dada yako na mimi nipo tayari shehe wangu kumuoa. Na mwezi huu wa Ramadhani ikiwa ninafunga afu na mke tena shehe wangu, basi Mwenyezi Mungu atajalia. Basi inshallah kesho mimi nakuja shehe wangu pale, nitakuja na rafiki yangu tukifanya jambo la kheri ndo basi.
Shehe, tutakutana kesho basi shehe.
Basi inshallah shehe wangu. Haya bwana. Mwanangu leo ndo nakuoa hivyo najua.
Leo hii mwanangu. Kumbe ulivyokuwa unaongea ulikuwa unamaanisha.
Mimi nilikuwa namaanisha kweli mwanangu, mimi nitakuoa sasa, ninavyoona muda huu nitakuoa, nitakuchukua jiko langu fresh. Siwezi nikavumilia mwezi mzima siku 30 nikae na upwiru. Siwezi.
Wasema ukimwoa mwanamke usimwache, maana ushazoea tabia zako za kuachacha wanawake watu kuwachezea. Wewe umemaanisha mwanangu.
Nimeenda kutangaza msikitini wamenielewa kuda.
Basi twende kusindikize kabisa, sema ngoja kabadilishe nguo.
Sasa mwanangu badilisha nguo ya nini salon? Hivyo hivyo mwanangu tuondoke, ndo wenyewe si ya fasta tu.
Basi twenzetu tunasubiri nini sasa mwanangu?
Wenzetu.
Ndugu zangu, leo tupo katika swala la kuoa. Ndugu yetu ameona leo aoe, na swala la kuoa ni swala zuri sana, hususa katika mwezi huu wa Ramadhani. Ni jambo zuri sana. Ndugu yetu ameepukana na mambo mengi, ameamua sasa kutaka ladhi za Allah. Kwa hiyo hatuna budi tuingie katika jambo ambalo lililotuleta hapa, tuweke hadhima ambayo iliyotuleta katika hii safari ya ndugu yetu anayetaka kuoa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndugu yetu unayetaka kuoa, huko tayari kumhudumia binti huyu?
Mamina! We Mamina! Mamina! Sijui hayupo toba. Mamina! Hamna mtu, mlango kaacha wazi huyu naye jamani. Ka. Ngoja. Nampigia simu. Wah! Mamina, Mamina, Mamina. Halo. Mamina. Uko wapi? Acha upumbavu dada, umekaa mwisho wa dunia. Mwanao huko anaolewa, njoo haraka haraka. Sasa wewe mwanaume ndo kituko. Mwanaume kituko mwanaume aliyenioa mimi jana mwaka jana. Aliyenioa mimi mwaka jana mwezi wa Ramadhani kaja kuniacha. Mwaka huu Ramadhani hii anaoa tena mwingine tena, sio mwingine, mwanao. Mwanao wewe, mwanao anaolewa. We kalagabao tu. Mwanao huko anaolewa. Na mwanaume alivyokuwa malaya yule, malaya mbwa, malaya kuku, malaya bata. Yaani yule mwezi anaolea mwezi na nyota. Anga zikishuhudia dada. Lakini yule kesho kutwa tu anaachika na anamchukua mwingine. Mwanao pale hajapata mume, kapata gume gume. Yaani pale kama ndoa kaingia kizani, katoka na shetani. Habari ndio nayo ndio habari. Na haya. Upumbavu hapa. Yaani mimi unioe, uniache, uende ukamchukue mwingine. Kwangu kuna nini, kwa yule kuna nini? Unaolea mwezi na anga. Tetesi nitakukomoa wewe. Subiri uone. Na hii bado.
Ustazi, shekhe, kama nilivyokuambia, mimi nikwambie tu kweli kutoka moyoni. Mwezi huu wa Ramadhani nimeona nikifunga na sina mke, nikaona hapana, kwa nini nisiende kwenye msikiti kama vile shekhe alivyokuja pale msikitini? Niko tayari na nina nia thabiti kabisa ya kuoa ili nifunge Na funga zangu zikubaliwe kwa haraka. Kwa kufunga kwa na mke bwana kidogo Mwenyezi Mungu anakujalia shekhe wangu. Na ndio maana nimekuja na rafiki yangu ya
Kabisa yupo tayari ndugu yangu.
hapa pia.
Kweli kabisa.
Basi sawa, kwa sababu tunaambiwa kwamba funga ya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga bora kuliko funga miezi yote. Kwa hiyo tusicheleweshe, tufanye jambo ambalo lilotuleta. Kwa masuala mengine ya chochote kitu tutapeana dawa kidogo.
Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Tutapeana maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kidogo atakuwa anatupa utafiki ndani yake. Nimepewa ruksa na familia pamoja na kaka wa biharusi nikuozeshe binti yao.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nifahamu kwamba umeweka hazma ya kutoka moyoni kwamba niko tayari kwa ajili ya kuoa.
Nipo tayari shekhe wangu. Niko tayari.
Kwa sababu ndoa ya kipindi cha mwezi wa Ramadhani ni inakuwa ina faradhi kubwa sana tofauti na miezi yote.
Naam.
Kwa hiyo naomba mkono ili mradi tutimize hamli na tutimize sheria za ndoa. Kwa hiyo nitachoongea unatakiwa ukifuatishe.
Naam.
Bwana Tetesi Ramadhani,
Rebecca.
uko tayari kumuoa binti Hamina Muhammedi kwa mahali mliokubaliana kwa ziki, furaha na faraja?
Nipo.
Stop hapo hapo. Mwanangu aolewi na huyu Tetesi. Huyu anaolea mwezi huyu.
Si tulikuwa tushakubaliana, ulishanipa ruksa zamani kwamba mtu yeyote akitokea kwenye mwezi wa Ramadhani anataka kumuoa binti yetu, tunamuozesha. Tena mtu mwenyewe kashatokea hapo, bwana Tetesi, mtu mwema, anajulikana mtaani. Sasa hivi tena unaanza kubadilika.
Huyu anaolea mwezi. Mwezi wa Ramadhani wa mwaka juzi akamuoa mtoto wa Baba Juma. Na mahali alitaka msahafu tu, lakini Ramadhani ilivyoisha kamwacha. Mwaka jana vile vile mwezi wa Ramadhani ulivyofika kamuoa mtoto wa Bashiri. Ramadhani ilivyoisha kamwacha. Leo hii amuoe mwanangu mimi huyu, ndoa haifungwi hapa. Mwanangu aolewi.
Sheikh Ramadhani, Sheikh Ali,
Naam shehe.
Yeah.
samani kidogo, naomba tutoke tuende faragha kidogo.
Sawa.
Sheikh Ali, unajua bwana kina mama wasi wa kuongea ongea sana maneno mengi.
Yeah, shehe.
Kwa sasa pale dawa yao ni moja tu akina mama. Pale kama una 100,000, unaenda unampiga na 100,000. Kisha mpiga na 100,000, habari yote kwisha kabisa. Yaani ninavyokuambia ukifanya hivyo, shughuli yote imekwisha shehe wangu. Habari yote imeisha.
Na nachukua jiko langu kabisa naondoka nalo.
Mapema tu. Hiyo tena habari imeisha, hamna tena jambo lingine.
Akina mama wanaongea maneno mengi sana, lakini umeongea kitu cha point sana.
Ndio.
Ndio maana msikitini watu wanakuamini. Sasa kitu cha maana cha msingi, huyu atoe tu ako ka kitu, tukampe mama kule. Aweza kaongea tena, mimi namjua mama kwenye hela.
Kweli.
Maisha.
Kweli.
Sasa masha wangu niwaambie kitu kimoja. Mimi kweli kweli mke nataka tena sana. Lakini sasa hapa sasa
Sasa habari si ndio hiyo, habari imekwisha kabisa hapa.
shehe, mimi hapa nina hii 5,000. Sasa hii 5,000 nilikuwa nimepanga ni shali hapo zuie buku mbili na yule mwanamke ninayemuoa azuie buku mbili, na wewe shekhe hapo unamuozeshaji ni uzuie buku. 5,000 imeisha shehe wangu. Nishajaliwa ni hicho.
Sasa hii habari kutokana na hela aftari hatuna. Ila unataka kidogo uongeze ongezee kidogo, maana si unajua harakati za aftari sasa hivi.
Shehe sina, ndo na hii 5,000 shehe.
Basi imeisha. Imeisha. Ndugu yangu, kutokana wewe ndo familia yako ile, utajua namna gani jinsi ya kuzungumza nao. Usio na mambo mengi, imeisha shehe wangu.
Basi inshallah. Inshallah, inshallah.
Imepita hiyo.
Inshallah.
Mwanangu hata aende wapi, hapa ndo haifungwi. Mimi ndo mama yako.
Jamani, mimi nafuata maagizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam shehe.
Lolote anayesema huyu binti kama yuko tayari, tayari, mimi sina kipingamizi juu ya hapo. Kila kitu kinakuwa tayari kisha sawa.
Binti, uko tayari kuolewa na ubwana?
Mimi napenda sana kuolewa huo mwezi wa Ramadhani, lakini mpaka kaka yangu na mama yangu wakae wakubaliane. Wakikubaliana mimi ndo nitaolewa, na kama hawatokubaliana basi sikubali kuolewa.
Oa shehe wangu, mimi nakuheshimu sana shehe wangu ujue. Huyu Tetesi mimi mwanangu. Tena mwanangu sana tu. Huyu anaolea mwezi kama alivyosema bi mkubwa hapo. Aliniambia kabisa kama kukaa na upilwe mwezi siku ndani ya siku 30, huu mwezi yeye hawezi. Kwa lazima apate mwanamke aoe ili mradi mwezi ukiisha anachana naye. Huyu hamna muoaji huyu shehe wangu. Yaani nimeongea hivyo kuheshimu wewe shehe wangu na huu mwezi wa Ramadhani. Hamna lolote, hamna muoaji hapa shehe. Huyu mimi mwanangu tena mwanangu sana. Tu kama alivyosema bi mkubwa pale. Hamna muoaji hapa. Anaolea mwezi tu huyu.
Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ananidanganya.
Hamna muoaji hapa ndugu yangu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa una mantiki gani ya kuja msikitini pale kutoa maneno yako kwamba unahitaji kuoa na uko tayari kuoa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani? Kwa hiyo unatufanya sisi mashehe ni watu wa kutudhalilisha. Hebu nitizame mimi shehe mzima, mtaa mzima utanionaje? Kuja kwamba nia ya dhati kuja kuoa, kumbe umekuja kunichafua.